Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Simba amefanya jambo la maana sana katika msimu huu.
Wafanyaje?
Wamemrejesha kikosini.
Ajibu au?
Kapewa miaka miwili.
Ameongeza mkataba.
Miaka miwili baada ya maneno mengi sasa kapewa miaka miwili.
Hizo za ndani ndio
Za ndani nakupa hizi. Hizi za official kabisa. Kapewa miaka miwili. Na miaka miwili yenyewe kapewa, lakini kapewa kwa masharti.
kawekwa chini kwanza.
Kapewa kwa masharti. Mshahara wake fantastic atachukua. Lakini mpaka kuchukua fantastic kuna idadi ya game kaekewa azifikishe.
Afu lakini sinasikia nani kipenzi cha bosi.
Licha kipenzi cha bosi. Yaani kuna idadi ya game kaekewa katika huu msimu azifikishe, ndio mshahara wake utabaki kuwa vile vile.
Ili apate ule mshahara wake fantastic ile.
Isipofika ile idadi ya game.
Room mpaka
Tunakata
Kwa akasaini huku.
maka hiyo.
machozi kwa mbali yanalenga.
Sasa inabidi muda mwingine sasa ujitoe sasa.
Unaenda wapi sasa?
Unakwenda wapi sasa? Kwa na hii pia ni mwapenda nzuri sababu gani? Kwamba nafika pindi sisi sio kama labda hatuna vipaji. Jana tunajua sana mpira wetu.
Ajibu mchezaji wewe.
Angepambana.
Yaani bonge moja ya mchezaji, lakini sasa unakuta kuna mambo mengine unafanya ambayo unajua mimi nishakumwambia mtu, unajua football ilivyo, kama unavyomfuga mnyama. Huu mpira ulivyo, kama unavyomfuga mnyama. Mnyama ukimwanzia mdogo, hata simba huyu, chui, ukimwanzia mdogo, paka, akikuzoea harufu yake jua kuzuru.
Akuzuru kabisa.
Akikuona huyu anakuja, ndio mpira ulivyo. Mpira unapozoea kukaa nao mara kwa mara, ndipo hata ukiwa uwanjani unajua Edo huyo, yaani unakutubia.
Unakutii.
Unakutia yani nasema ule mpira.
Nautaka tu, nakutaka ndio.
Kwa football ni kama mnyama. Football usijenge nayo beef eti. Eti kisa upate nafasi, anacheza chama fuo kasema pote na pote. Siku kija kuingiza kiwanjani unausahau mpira wenyewe hata kama una kipaji. Kwa lazima mpira utu, yani ukubali kwamba mimi mpira nataka yani uwe ndo swaiba wangu, uwe mnyama wangu, yani paka wangu, awe chui wangu, awe simba wangu.
Kwa sababu gani nani Ricardo?
Yes.
Yani huyu Ajibu ndo alitakiwa awe Chama.
Ndio.
Si umeelewa? Yaani Chama kaja aka overtake.
Na kwa unajua Ajibu aliondoka Simba ule msimu wa kwanza, anaondoka Simba na kuja Yanga ni maslahi. Kwa sababu
Lakini pia aliuasha kule.
aliwasha vizuri. Kwa Simba akataka kumsajili kama kijana wao. Kwa sababu unajua pale mpaka anauwasha pale alikuwa bado na mkataba wa team B under 20.
Under 20.
Ndio.
Kwa Simba akataka kumsajili kama kijana wao kwa maslahi ambayo si mapana.
Okay.
Kwa Yanga wakafika maslahi mapana sasa. Tunaona bana 50 kimeingia si mchezo, 5.
Afu 50 zile unawekewa mezani.
Maslahi mapana kabisa. Akaona ngoja nina zangu kweli. Na amekuja huku Mungu akamshikia. Unajua siku zote ukiwa watu wanataka kukufanyia dhulma, Mungu anakushikia. Akamshikia, akaonesha uwezo mkubwa kabisa. Uko vizuri?
Ndio.
Kuonesha uwezo mkubwa mpaka Simba yenyewe kuingia juu mara pili, walivunja benki juu. Si mchezo.
Na kule ikabidi nako kule ikabidi aondoke kwa maslahi mapana zaidi.
Maslahi mapana kaondoka. Mapana mno mpaka mshahara ukawa mkubwa. Na ni Edo fantastic kabisa Edo Kumwembe.
Fantastic.
Lakini kurudi huku sasa, akarudi sasa katika yani onya naita sisi tuna tabia fulani, lakini si Ajibu peke yake.
Yeah.
Watanzania wote, hata mimi tabia niko nayo kucheza mpira Edo. Kuna tabia inaitwa kinyongo.
Kinyongo.
Yaani ukijiona upate nafasi unakata tamaa. Ushaelewa vizuri? Yaani unakata tamaa na sio yani ndio useme kwanza ngoja nijitutumue.
Ngoja nionyeshe hapa.
Unakata. Sasa ile kukata tamaa ile, unakuta sasa kila unapokata tamaa mwili nao, unajua mwili una michezo. Ukiupumzisha kidogo tu weight inaongezeka, uzito unakuja pasipo wewe kujijua.
Unaitika.
Kwa mwisho wa siku mguu hivi tena mguu unyosheki, kichwa kirukiki, ushakuwa tena mzito, ngoma ndo haitaki.
Bwana.
Kuna aina ya timu. Kwa jinsi Ajibu mimi nilivyomuona, karakta yake jinsi alivyo, ni aina ya mchezaji ambaye anahitaji timu.
Ndio.
Kocha anaenda, anaweka mkono wake begani, anamwambia wewe ndo nyota wangu wa hii timu. Yaani timu itengenezwe kupitia yeye na yeye ndo awe starman. Mimi ninaamini kwa kikosi kama cha Simba akiko fiti kwa Ajibu, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao ni nyota na yeye anatamani katika timu ambaye mimi ndo the starman wa timu, yaani mimi
Ndio.
Sawa.
ndo main man.
George, lakini akishashikwa mkono na kushikwa bega, asichelewe mazoezini, asichelewe kwenye safari,
Ashikike.
Yaani timu kwa mfano so umeona kwa mfano kama ile Yanga ya Mwinyi Zahera.
asivimbe. Ndio.
Yaani ukiangalia kwa haraka haraka hakukuwa na mchezaji mwenye kipaji kama cha Ajibu. Kwa Ajibu ndo ikatengenezewa timu kupitia yeye, akapewa mpaka usinga kwamba yeye ndo yeye mwenyewe.
Ndio.
Lakini kwa timu kama vile sasa hivi Simba ilivyosajiliwa, Chama, Bwalya, Miquissone, Kwa hiyo hatakuwa starman. Kwa hiyo anataka abembelezwe.
Sasa lakini kule wanasemaje kule akiwepo kule anasema anakuwa na nidhamu, ila akirudi huku
Sasa hapo angeenda timu ya chini.
Yaani kifupi uko vipi?
nyumbani anajiachia.
Ndio akasema hiyo inakuwa ni